Hello, inakuwaje? Bwana, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha CUC. Na leo bwana, Creative Uniconnect tuko hapa kuweza kuongea mengi, lakini nataka tu nikukumbushe kama wewe ni mwanafamilia au kama bado hujajoin familia, sasa huu ni muda sahihi kabisa wa kuweza kujoin na timu yetu. Ukiingia pale Instagram pale utatufollow kama Creative Uniconnect, lakini ukienda kule katika mitandao yote ya kijamii sisi tunapatikana kama Creative Uniconnect. Cha msingi ni wewe kusubscribe, kushare na kufanya mambo mengine ili kuweza kupata update nyingi ambazo huzijui. Lakini leo bana, niko na mgeni hapa, utaenda kumjua ni nani, anafanya nini, yuko chuo gani. Kwa hiyo cha msingi ni wewe kukaa hapo hapo, usiondoke, si ndio bwana? Yo. Okay, kama nilivyokuambia niko na mgeni hapa, tutaenda kupiga stori mbili tatu, alafu utajua ni nani, anafanya nini, anasema nini, si ndio bwana? Yo, inakuwaje mzee?
Kama kawa.
Shwari.
Nyama.
Uzito huu mwanangu.
Fresh.
Mishe zinasemaje mwanangu?
Ah, namshukuru Mungu tu, kwema kabisa.
Michakato inaendaje?
Ya fresh kabisa.
Kabisa, au sio? Hiyo ni sauti ya nani wanaisikiliza hapo?
Ah, hii sauti bwana ni ya Gorix Creative.
Okay. Creative.
Yeah, creative.
Ah, umeendana na nani yangu mzee wangu. Kwa nini ulijiita hiyo creative? Kwa nini uliweka creative pale mbele?
Creative kwa sababu I'm a professional graphics designer.
Okay.
Yeah, yani naelekea kwenye upro.
Okay.
Lakini bado sijafika kwamba pro tayari, ila naelekea huko.
Okay.
Na kujiita creative ilitokana kwenye nilitengeneza majina tofauti tofauti, ila nikajiangalia the way nilivyo na kitu ambacho cha kuendana nacho, that's why nikaamua kuweka Gorix Creative.
Yeah. Okay.
Na creative kwa upande wangu mimi nimeweka because ya nafanya designing, photographing na video production.
Okay. Ah, okay.
That's why nikaamua kuweka creative ambayo inaingiliana kote kote, sio specific sehemu moja.
Ah, okay. Okay. Bana, kitu kizuri sana na hongera kwa kujiita creative, kwa sababu unajua ukishajiita creative it means kuna more kufikiria zaidi, si unajua na okay, ukiongelea upande wa graphics ni akili sana inatumika, sio mwili ule.
Akili nyingi.
Unajua kuna watu hawajuagi hivyo vitu.
Yeah.
Of course, mimi nataka nijue kwenye hii graphics, videography na hizi zote umezisomea au ni ujanja ujanja tu mzee wangu?
Ah, kiukweli nilisoma kipindi fulani but think ni spirit.
Okay. Oh.
Kuna bro wangu mmoja anaitwa sasa hivi anajiita Tembo Creative Design.
Tembo, okay.
Tembo Creative Design, yeah. Huyo ndo alinipa spirit ya mimi kuingia kwenye graphics hasa hasa, kwa sababu the way mara kwanza nimemface tukaongea naye, it was like ya kwamba kitu fulani tu hivi cha kawaida, but akanitilia maanani, nikaamua kwa nini sasa na mimi nisiingie, nisipige.
Okay. Okay. Yeah. Usipige kitu. Ingie miguu yote miwili.
Yeah.
Okay. Na mimi nataka nijue pia unawakilisha chuo gani mpaka sasa hivi?
Na kwa upande wangu mimi nasoma Mabibo NIT.
NIT pale unachukua course gani pale?
Ndio. Pale nachukua kozi ya freight clearing and forwarding mwaka wa pili ya.
Ah, okay.
Ndio.
Ah, ukiangalia clearing forwarding, graphics, videography, hiyo range hiyo ni kubwa mzee wangu.
Ni pakubwa sana, tofauti tofauti kabisa.
Ni pakubwa sana, yani tofauti kabisa. Vipi ulifikiria nini paka au hichi kitu ambacho unakifanya sasa hivi graphics ni nini, wewe kwako vina umuhimu gani?
Ah, vina umuhimu kwa sababu nikiangalia kwenye clan yangu, nikiangalia kwenye familia yangu, tuseme ni brother yangu Alison, ya, anafanya mobile graphic ila yeye ni daktari.
Okay. Okay. Oh.
Unaona? So kuangalia nikaona kuna kitu kinakosekana.
Okay.
Nikiangalia pande ya huku kuna kitu ambacho kitahitajika ambapo that's why nikaamua mimi kuingia kwenye graphics.
Okay.
Yeah, that's why ndo maana nikaamua kufanya hivyo.
Unawezaje kujibalance sasa chuo na hizi mbanga zingine?
Kujibalance kwa chuo na hizi issue zangu za graphics, sababu issue zangu za graphics nafanya sana sana usiku.
Ndio. Ah, usiku.
Kwa nakuta naweza nikapata labda mteja au client kaenda labda ameshanipa anataka logo au ni posters, kwa naangalia kama kina ni cha haraka ambacho cha kufikiria chap chap, naweza nikafanya wakati ule ule kama nikiwa na laptop yangu, au kama ni ile ya kufanya research, ukae uanze kuangalia labda kuna brand tofauti, hiyo almost inaweza kanichukua mpaka saa 8 usiku, saa 7 au 2 days, kitu kingine kinakuja kukamilika.
Okay. Okay. Okay.
Kwa Sababu kila mtu anaenda na package yake.
Yeah, of course.
So na kuhusu swala la chuo napo nasoma, naingia asubuhi maybe kama na vipindi, muda mwingine labda sina vipindi, labda kama kuna muda naangalia hapa labda nilikuwa na kazi labda kupiga picha sehemu fulani au mahafali au kama kuna sehemu kuna mtu anataka tangazo, so naangalia ratiba yangu. Kuna muda navunja, ila navunja kile kitu ambacho chenye faida. Ule unakuta lecturer ameahirisha kipindi, kwa anasema basi siku fulani mimi nitaenda sehemu fulani hivyo yani. Kwa hiyo najaribu kubalance vyote viwili wakati mmoja.
Okay, kwenye hii career yako hii ya graphics and videography, mpaka sasa hivi una muda gani?
Ndio. Mpaka sasa almost miaka 2.
Miaka 2.
Kwenye graphics naweza nikafikisha mwaka na nusu I think, kitu kama hicho. Ila kwenye videography nilikuwa nafanya zamani, ila sikuwa na vifaa tuseme, vifaa ambavyo vilinitosheleza vya kufanya kile kitu, but nilikuwa najifunza kwa till ambapo nimekuja kupata vifaa nao ndo navifanya.
Okay.
Ndio.
Industry huwa inaharibiwa na watu.
Ndio.
Industry haiharibiki yenyewe. Nataka tuje kwenye industry yako ya graphics.
Ndio.
Graphics kuna watu wanafanya na kuna watu kwamba bana mimi napenda penda tu kufanya na kwa wanafanya. Na hawa wanakuja kuleta ile thamani wanaiondoa kwa sababu wanafanya vitu kawaida kawaida.
Ndio.
Umeona? Cha kwanza nataka nikuulize kwa upande wako wewe kama graphics designer, hii kwako inakuwaje? Kwa sababu unaweza ukakuta designer anatengeneza logo kwa 10,000 na kuna mwingine anatengeneza logo kwa 150,000. Logo ni ile ile, lakini 150,000, huyu 10,000. Hiyo kwako unaiongeleaje wewe kama graphics designer?
Kiupande wangu mimi niseme tu inatukata sana.
Okay.
Ya, kwa sababu ukiangalia mtu ambaye anatengeneza logo kwa 10,000 either anaweza akatumia Pixel Lab au akatumia AI. Sasa hao ndio watufanya sisi tuonekane kama hatuna maana tena, kwa sababu mtu akiangalia package yangu labda ina 100,000, si ndio?
Yeah.
Ambapo unapata PSD labda ni ya Photoshop tuseme, kuna utapata mockup, utapata JPEG, utapata PNG, maana utapata JPEG yenyewe labda kama kuna poster moja ya offer.
PNG, yes.
Unakuta mteja akiangalia, sasa mimi nilikuwa na shida na logo. Kiangalia pale haraka haraka, mimi naenda kwenye 10,000. Ila sasa baadaye yule mtu ndo anakuja kukutafuta wewe.
Okay.
Bwana na shida na kitu hichi naweza kupataje? Mbona nina logo yangu? Nikamwambia bwana, unaweza kukutana naye bwana, hii logo maybe imetengenezewa hivi hivi na hivi.
Yeah.
Kwa changamoto hapa ni moja, mbili, tatu. Kwa hiyo inabidi aingie gharama nyingine kama ana wish maybe kama ni mtu ambaye anafungua biashara au nini. Kwa sababu sasa hivi naona kama almost watu wengi wanatumia PNG, maybe ni MC ni nani, kwa unakuta labda kazi zake ameifanya anaipost. Sasa unakuta kama ukitumia detector ya AI ni ngumu sana kupata PNG. Utapata mockup vizuri sawa, logo yako imekaa straight. Sasa icon ile ya PNG kukaa sasa kwenye ile production yako ambayo umeifanya itakuwa ni vigumu sana.
Okay.
So kuna muda inatukata sana.
Okay.
Inakata sana.
Yeah, nataka kujua hapo kwenye AI. AI inawasaidia watu wengi sana of course, kwa watu wanaoitumia vizuri inawasaidia.
Ndio.
Nataka kujua wewe ukitumia AI afu ukawa una idea hiyo, kwa sababu wewe una miaka kwenye hii graphics, uko unatumia AI kutengeneza logo, na mtu ambaye hana idea ya graphics lakini anatumia AI, yupi hapa atakuwa mkali zaidi kati ya watu? Aliye na idea ya graphics afu anatumia AI na asiye na idea ya graphics afu anatumia AI?
Hapo I think ni mtu mwenye graphics afu na anatumia AI.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Kwenye graphics mtu bwana anamwambia labda naomba logo jina, mtu anakupa jina labda Sia, anakwambia hii Sia inazungumka na juice. Umeona? So ukifikiria juice juice, unaingia kwenye research kwa mtu ambaye anajua graphics. Lazima angalia kuna Mac juice, sijui kuna nani juice. Anaangalia the way, yani kwamba mtu alivyo design. Anaangalia hii juice ilikaa hivi, ilikaa hivi. Kwa hiyo anaingia kule kwenye AI.
Okay.
Anaandika bwana Sia juice. Kwa pale zinakuja, anaangalia design tofauti. Basi hii hapa anaichukua.
Anachukua, okay.
Kwa akishaichukua, either anaweza yeye mwenyewe kama mwingine anatumia Illustrator au anatumia Photoshop, anaweza akaenda akaipiga sketch kwanza, akamaliza Kwenye quality, alafu then ndo anaingia moja kwa moja.
Ili apate yenye quality. Okay.
Kija kwenye mtu ambaye anatumia AI kama AI, yeye anachokifanya, fulani Anaenda tu kule pa Kishapachika inakuja tu, anaangalia anaangalia, anachukua, anaweka.
Anapachika jina. Anajichagulia.
Hii hapa bwana, 10,000 hiyo hapo tayari kashapata.
Noma sana. Mi pia nataka tuongelee kuna hizi Freepik.
Yeah.
Yeah, kuna Pinterest. Hizi pia vyote vinasaidia sana katika upande wa nani, wa graphics designer.
Pinterest. Yeah, graphics design.
So kwa watumiaji wa hivi vitu wewe unawashauri nini?
Ndio.
Kwa sababu huwezi kuvikwepesha vile vitu, watu hadi wanapay, analipia kabisa kule Freepik kwa ajili ya kupata vitu vikali, anakuwa anatoa na nini, kwa sababu wewe unayefungua Freepik na mimi nikifungua Freepik, logo unayokutana wewe na mimi nakutana nayo hiyo hiyo.
Ndio. Ndio.
Sasa tusipoamka, unaweza ukakuta logo hiyo hiyo umeitengeneza wewe na mimi ni hiyo hiyo, unaweza kukuta vimepishana majina tu, lakini kama zote zinahusu labda usafi, unashangaa yale michoro ya usafi ni yale yale.
Yale yale.
So unawashauri nini watu wanaotumia hizi Freepik na hizi app zingine zote?
Kwenye swala la Freepik, Freepik mimi kwa upande wangu mimi au Pinterest, nakumbuka Tembo aliniambia kwamba tuna hizo software tuseme au applications zile tunachukua, kwa mfano labda ni mockup. Kwa mfano kama mtu ambaye anaelewa labda anataka afungue biashara, anajua kwamba nini maana ya logo, nini maana ya branding, unaona. Kwa mtu yule anaenda kule Freepik kuchimbua, labda anatafuta mockups kwamba kumridhisha mteja kwamba logo yako ni hii hapa sawa, ila ikiwa labda kwenye 3D inakuwa hivi, ikiwa kwenye karatasi inakuwa hivi, ikiwa kwenye t-shirt inakuwa hivi.
Kwenye t-shirt inakuwa
Kwa hiyo kwenye Freepik kule mtu anapata urahisi sana, kwa mtu ambaye anajua graphics kwamba anachukua ile kupresent logo yake, logo presentation anakamilisha pale, labda ni chupa au ni nini, kwa zinakuwepo pale. Hata Pinterest, na mtu anaingia mpaka kulipia ni kwa sababu anafurahishwa na kile kitu ambacho anakipata na wateja ambao wanakuwa nao, kwa sababu ukikuta kama mteja anajua thamani ya kitu chake anachotaka kukianzisha, anashindwa kweli kuingia gharama kwa kitu hicho, hawezi kwamba akashindwa.
Kinakuwepo kule. Of course.
Ila kwa mtu ambaye wale ambao tuseme detectors kwamba AI anachukua bandika kwa Freepik kule naona sana sana sasa Canva.
Yeah. Anapachika. Canva.
Canva wengi naona wanachukua templates za nani, za music, mtu anachukua tu anabandika band fulani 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 hivyo.
Yeah. Yeah.
So kwa upande wangu mimi cha kuwashauri, either akae chini achore idea yake kisha akamalizie upande wa pili, unaona, kwa sababu kule ni kama kupresent kitu kwamba mteja bana anataka juisi ya chupa, sawa.
Okay. Kule, okay. Yeah.
Sasa ile logo yake itakaaje kwenye aina ya chupa ambayo anaitaka yeye, kwamba anatafuta kule, anaenda kudownload mockup ya chupa anaipachika.
Chupa, yes. Yeah.
Kwa mteja anajua, kumbe nikichukua chupa fulani logo yangu itakaa hapa katikati, kwamba itapendeza hivi, itakaa hivi.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ni hivyo tu yani.
Okay. Mfuatiliaji ambaye unatufuatilia kupitia CUC Show, hii ni Creative Uniconnect. Nataka tu nikukumbushe kitu kimoja kwa wewe ambaye unahitaji furniture kali, unahitaji home kwako, nyumbani kwako pale pazidi kung'aa, pazidi kupendeza pale ndani, mtu akiingia anasema yeah, huyu mtu bwana, wanasemaga kajipata. Of course, sehemu ni moja tu, Tinale Home Decor. Ukiingia Instagram pale ukiandika Tinale Home Decor, utascroll pale utaona picha nyingi, furniture kali ziko pale zimepostiwa. So ni wewe kujichagulia na kuweza kuamua kwamba okay, nichague hii nitoke na hii hapa. Alafu uzuri sasa, wanapatikana Mbezi Beach, kituo ni Makonde. Ukifika pale utakutana na CD moja kubwa imesimama pale, alafu utaenda pale utakutana na huduma nzuri sana na mimi utaenjoy kazi yako, si ndio bana? Na nyumba yako lazima itapendeza. Tukirudi kwako mzee, nataka tuongelee sasa, kwa sababu unajua hivi ni vitu vya vijana of course. Ukikuta mzee anafanya graphics it means alikuwepo kwenye hizo mbanga kitambo, si unajua yani mkongwe fulani, lakini sasa hivi unajua kuna kazi za vijana zikiwemo na hizo graphics.
Mkongwe.
Huwezi ukakuta mzee sasa hivi anaanza kujifunza design, ni kipengele, lakini vijana wengi wanakimbilia huko. So nataka tujue sasa kwamba kama mtu au kama kijana anataka kuanza kujifunza kuwa graphics, anatakiwa azingatie nini au awe na nini?
Sana sana kwenye graphics, kama cha kwanza ni spirit.
Yeah. Okay.
Kama na spirit, kama na wish.
Yeah.
Unajua kuna yule mtu nataka nijue tu kutengeneza hichi, kutengeneza hichi, kutengeneza hichi na mimi nionekane sehemu fulani, kwamba yule mtu anaenda tu for the purpose ya kitu fulani.
Okay. Yeah.
Ila kuna mtu mwingine ambaye anaingia, I wish niwe kama mtu fulani, I wish kama niende sehemu fulani mbali ya hapa, kwamba graphics yeye anaichukua kama ni jukumu fulani analibeba kubwa sana kwa upande wake.
Okay. Yeah. Okay.
Kwa kama kijana ambaye ana wish kujua graphics, cha Kuzingatia awe na spirit, awe na laptop na awe tayari kujifunza na akubali makosa. Kwa sababu wakati mimi naanza, nakumbuka Tembo aliniambia kuna design kabisa, unajua mimi mbona nimedesign kabisa.
Hapa yani nimemaliza kabisa.
Nimemaliza. Ukimwonyesha poster, akwambia kuna kitu.
No.
Kuna kitu. Kuna ile pain unapata, jamaa anambia najua kwa sababu mwenyewe nimepitia huko.
Yeah, of course.
Kwa hapa hakuna kitu. Na mimi nafanya hivi kwa sababu unajua mtu akikwambia ukweli utachukulia najua. Najua, najua.
Yeah, ndio hicho unajitia moyo ile, unajua.
Unajitia moyo. Wakati watu wanaendelea, there are people za kwamba wanaendelea wanafanya kazi, wanasema kazi hii imenyoka, umeona?
Yes, kabisa.
Kunakuta mtu ambaye anakwambia ukweli every day anakufanya wewe ubadilike, japo ukweli unauma. Kunakuta akubali kujifunza, alafu asiwe kwamba yule mtu everything najua. Sababu unaweza kukutana na mtu tu from nowhere tu kwa zake, tulia tu, yuko na laptop yake anafanya fanya kazi. Unaweza kaenda pale, sijui fanya hivi fanya hivi fanya hivi. Kumbe yule mtu hujui katokea wapi.
Kumbe ni pro huko.
Pro mtu kashamaliza huko na account zake kashazifanyia kazi kibao nini. Kwa unakuta kama kijana ni kazi ambayo graphics yenyewe ni kazi fulani ambayo simple, mtu anaweza kuchukulia simple. But inatumia sana akili, umiza sana kichwa.
Akili.
Sababu kutengeneza good thing lazima uumie. Unaona? Unakuta kama anataka serious, hustle hard. Ajifunze, haijalishi kwamba atachukua muda gani, haijalishi ataanzia wapi, haijalishi kwamba atafikia wapi. Sababu nakumbuka mimi tokea nimeanza mpaka nafika hapa, I think it is a big step, japo ni kwa muda mfupi sana. Kwa sababu ya spirit ambayo nilikuwa nayo. Nilikuwa natamani, yani kila siku natamani kujifunza kitu kipya. Kwa sababu hata unaweza kutoka kwa siku, kumbuka Tembo alikuwa ananiambia bwana, oa, fanya every day, tengeneza poster, angalia hiki iko hivi, hii iko hivi, iko hivi, iko hivi. Sababu the way unavyozidi kutengeneza, the way jinsi unavyozidi kujifunza. Hivyo yani.
Okay. Yeah, kitu kizuri sana. Of course nataka nikukumbushe wewe mfuatiliaji tena, kama wewe ni unajiuliza kwamba nitajiungaje sasa na CUC, wapi sasa nitawapata? Of course pa kutupata sio pagumu sana, au sio kwamba utatutafuta sana alafu tukose. So kama unahitaji kujoin team, cha msingi ni wewe kuweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu 0766 alafu 10 11 03. Tucheki hapo, tupigie hapo, tuambie bana nataka kujoin team, alafu sisi tutakuonyesha njia nzuri ya kuweza wewe kuonekana. Lakini kingine, hakikisha wewe una vitu ambavyo unafanya, usitutafute alafu ukijua huna kitu. Of course wewe mjasiriamali, wewe mwenye talent, creative, una create chochote kile, sisi tuambie hapo, alafu tutaruka na wewe. Uzuri bana, tunataka kuonyesha kitu ambacho unakifanya wewe katika jamii, na ukifanya peke yako ukiwa ndani haikusaidii chochote zaidi ya kukitoa kwa watu kiweze kuonekana. So cha msingi kaa na sisi vizuri, alafu mambo yatapata kwenda poa kabisa. Tukirudi mzee wangu hapo, tumeongelea kwamba jinsi gani graphics anatakiwa kuwa au mtu yote anataka kuwa graphics, vitu gani afanye. So tukija tena kwenye tujue sasa jinsi gani anaweza akampata mteja huyo graphics designer, yani jinsi gani anaweza akamconvince akampata mteja.
Kuna kitu ambacho kinaitwa customer care. Unaona? Kwa mfano mteja anakuja kwako au wewe kumpata mteja rahisi ni kwamba kazi yako iwe nzuri. Kazi yako ikiwa high quality, lazima kwanza uingie gharama. Siku zote kwenye graphics lazima uingie gharama. Kama unataka good client, kama unataka kazi yako iende viral. Unakuta mtu labda mfano, kwa sababu sasa hivi kuna urahisi kwamba mtu anaingia Instagram anaangalia graphics design, anaangalia posters zake, huyu ana kazi nzuri, ngoja nimtafute. Sababu gani? Kazi yake ilikuwa quality na nzuri. Na mteja ambaye anakuja kwako hataki kile kitu cha kubandika bandua, yeye anataka cha kwake kama cha kwake. Kwa hiyo kuna kitu ambacho inabidi akifanye, cha kwanza inabidi awe unique kwenye design yake, kwenye the way anavyofanya research yake, the way anavyotumia labda fonts nini, inabidi awe unique. Akiwa unique itakuwa ni njia rahisi sana kumpata client. Kwa sababu tunaingia kwenye digital. Kwa kama tunaingia kwenye digital, hatuwezi tukarudi kama ile analog, bwana fulani anatafuta kazi si nini.
Anakuta mtu, "Ah, bwana, mimi na ofisi yangu natafuta mfanyakazi, naomba nitengenezee poster bwana, kuna moja mbili tatu, details hivi na hivi, sifa ni hizi hapa, namba za simu." Unakuta mtu anaenda tu anascroll, "Ah, kuna mtu fulani, ngoja nimcheki, bwana, iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi, it's okay." Mtu anapata, maisha yanaendelea. Na kitu kingine I think ni yani upate wale watu ambao uko tayari kupata majibu yoyote kwao. Kwa mfano unaweza kutengeneza kitu, "Ah, hichi kitu kimekaaje? Ngoja nimcheki mwanangu. Oe, hichi kitu kimekaaje? Ah, hichi kizuri, hichi kizuri." Yaani jaribu kupata ile maoni tofauti tofauti, sababu unapata challenge, ah, rekebisha hapa, rekebisha hapa, rekebisha hapa. Kwa end of the day nakuja, ah, okay, hichi kitu kizuri. Sababu nakumbuka hata mimi logo ya kwanza kutengeneza nzuri, ya kwanza nilitengeneza mbaya, nikamtumia Tembo, Tembo akaniambia, hapa hapana." Na jamaa mhusika naye akasema, "Hebu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi." End of the day imekuja kutoka kitu ambacho mimi mwenyewe sikutegemea, kwa sababu hata Tembo, the way that time I appreciate, nakumbuka alichukua status yangu na akaiposti kwake, akasema, "Gift, you are gifted."
Akaposti.
Wow. So I think ni hivyo vitu tu vya kuzingatia.
Oh.
Ndio.
Kitu gani cha kukudisappoint kwenye graphics?
Ah, ni disappoint.
Yaani kikakukata kabisa moto. Ukasema, "Dai, graphics kweli inakuwa hivi."
Ah, kuna muda client nao wanatu disappoint. Kitu cha kwanza, unaweza kupata mteja, "Bwana, naomba hichi fresh, gharama yangu hii hapa." Mtu huyo
Anapenda.
nashindwa kuelewa kwa nini. Anakuja mwingine, unafanya naye kabisa business, mnakubaliana, inafika destination, umemtumia labda sample, ushakutumia labda advance, imeishia njiani. Kwa kile kitu ushapiga hapa, hii package nishaipata, ngoja nifanye hivi, nifanye hivi, kwa sababu pale utatumia MB, utadownload vitu, kwa sababu ukitaka kudownload mockup, kuna mockup nyingine za kupresent logo nini, MB kibao, nyingine zina mpaka GB.
Zina MB kibao.
Unakuta unaangalia, nikipiga mahesabu, mbona kama hapa nishakula hasara. So I think ni client pia kuna muda napo mwanzoni mwanzoni ile unajua kama kitu ambacho kizingatii maanani na kama ukiwa unataka kukijua unakuta, "Ah, nafikiria tafikaje, tafikaje," kwa sababu unakutana na posters, unakutana na design tofauti watu wengi wanafanya, unaangalia, jamaa alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, let me try.
Kabisa.
Unakuta vitu hivyo vinatudisappoint sana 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 ni client.
Client.
Client, kata
Okay, of course client wanatusikia bana. Client bana kidogo mkija mje direct basi, sio wanakutumia advance hapo anza kazi, alafu baadaye kitu kinapotea hewani.
ajaribu ku but,
So mimi bana nimefurahi sana, lakini pia nataka tuongelee vijana ambao wanasoma chuo, lakini pia wengine wanapiga michongo, lakini kuna wale wanasoma chuo wanasubiri wamalize chuo ndo waanze michongo. Hawajui kama kuna life la chuo na kuna life la mtaani hapa linakaba. So nataka tuongelee hao vijana ambao wanajisahau kuhusu zile extra bit ambazo wako nazo kuweza kuzifanyia kazi mapema kabla ya kuondoka wapi chuo. Unaongeleaje hawa vijana?
I think kitu kimoja tu kwamba muda urudi nyuma.
Yeah. Okay.
Ya, muda urudi nyuma, tukienda tumeenda, miaka inasogea.
Okay. Of course.
Ya, nakumbuka bro wangu alisha kuniambia, "Wewe fanya unachokifanya, muda urudi nyuma."
Okay. Kabisa.
Yaani fanya unachokifanya, muda urudi, sababu ukishapata time hakikisha ule muda unatumia vizuri.
Time hairudi. Of course, ni kitu kizuri. Yeah. Okay.
Ya, kwa sababu nakumbuka hata wazazi wangu na ni supporters kwa upande wangu mkubwa sana.
Okay.
Pia nakumbuka one day mama I think aliniambiaga ukubwa ni jalala.
Okay.
Kwao kisubiria utakisubiria, utasubiria tena.
Ni noma. Utasubiria tena. Wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii mzee wangu?
Kwa mitandao ya kijamii mimi napatikana kama Kabanda Graphics ya, au Empire Graphics pata pale, ila kwenye swala labda TikTok hizi kwenye video production kuna Gorix Creative yenyewe iko pale.
Okay. Okay. Yeah. Okay. Okay.
Ndio.
Bana, mimi nashukuru sana kwa time yako, na nadhani kuna elimu kidogo kubwa ambayo tumewapa vijana ambao wako chuo, lakini sometimes wamekaa tu wanasubiri wamalize chuo ndo waanze.
Ndio,
Time inaenda, mambo time hairudi nyuma, na time siku zote ndo kitu ambacho tunatakiwa tuzingatie sisi vijana, kwa sababu time inakwenda. Bana, shukrani sana kwa time yako. Next time bana, tulete mambo hapa tuongee na vijana, si ndio bana?
pamoja sana. Sawa, haina shida.
Shukrani sana.
Mungu akubariki mzee wangu. So hii ni CUC Show, na wewe ambaye unazidi kutufuatilia, cha msingi nenda kule subscribe, nenda kule ka follow, kote, pita TikTok, pita Twitter, pita Facebook, pita kote unakopajua wewe, Instagram usiache, lakini sisi unatupata kama Creative Uni Connect.
Haina noma.
Chill up.